Well, unafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amehudhuria maonesho ya Dubai Expo 2020 kuanzia tarehe 25 hadi 27 mwezi huu huko Dubai. Kulikuwa kuna shughuli mbalimbali, mambo mengi sana yamefanyika huko, ambapo mikataba mbalimbali imesainiwa katika siku hizo mbili ambazo amekuwa huko. Kwa mfano, serikali imetia saini hati za makubaliano MOU 36 wakati wa mkutano wa biashara na uwekezaji uliofanyika huko. Hati 12 kati ya hizo zimetiwa saini baina ya serikali ya Tanzania kupitia wizara na taasisi za umma na wawekezaji mbalimbali wa sekta za umma na binafsi. Vile vile hati za makubaliano nyingine 23 zimetiwa saini baina ya makampuni binafsi kutoka Tanzania na makampuni mengine yenye nia ya kushirikiana katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Hati moja itahusisha Wizara ya Biashara na Viwanda ya Zanzibar na wawekezaji wanaonuia kushirikiana kwenye sekta ya utalii. Idadi ya ajira zinazotarajiwa kupatikana kwa jumla kutokana na makubaliano hayo ni zaidi ya 200,000 katika kipindi cha miaka 4, huku uwekezaji huo ukigharimu zaidi ya dola bilioni 7.49 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 17.35 za Tanzania. Sekta zinazotarajiwa kunufaika na hati hizo za makubaliano ni pamoja na nishati, kilimo, utalii, miundombinu, usafiri, teknolojia na nyinginezo. Nimeamua kuanza hivi ili uelewe kwamba hii safari ya serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dubai ilikuwa na mafanikio itakayozaa matunda ya maana sana. Sasa usiku wa Jumatatu hii, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amepost katika akaunti yake ya Instagram. Hii hapa ni video ambayo inaonyesha bendera ya Tanzania ikionekana katika jengo la Burj Khalifa. Angalia jinsi ambavyo bendera ilivyopendeza katika jengo hili la Burj Khalifa. Alafu akaandika Dubai, akamtag Mheshimiwa Rais, kazi iendelee. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo bendera yake imetangazwa katika jengo refu zaidi duniani Burj Khalifa, na hii yote ni kutokana na kuhakikisha kwamba utalii wa Tanzania unatangazwa kwa namna ya pekee kama hivi. Nataka nikuwekee hii hapa story nilikuwekea mwezi kama mmoja uliopita, siku ambayo Georgina alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na ilikuwa ni siku hiyo hiyo ambayo pia Mheshimiwa Rais alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo Cristiano Ronaldo aliweka vile vile picha za baby mama wake Georgina katika jengo la Burj Khalifa, na nikaeleza gharama ambazo zinatumika kuweka tangazo katika jengo hili. Kama ambavyo unaona hizi video pamoja na picha, inaonyesha picha ya Georgina na kupongezwa katika siku yake ya kuzaliwa. Gharama ambayo inatumika kutangaza katika jengo hili la Burj Khalifa sio pesa ndogo, ni hela nyingi sana. Kwa dakika 3 peke yake gharama za kutangaza ni dirham 250,000, ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 157. Na matangazo haya yanatangazwa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku, kwa sababu ile giza kuonesha picha ili uweze kuona vizuri. Lakini weekend gharama yake ni dirham 350,000, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 220. Kwa sababu birthday yake Georgina ilikuwa ni Alhamisi, kwa hiyo maana yake ni kwamba amelipishwa ile ya siku za kawaida ambayo ni dirham 250,000, kwa shilingi ya Tanzania ni shilingi milioni 157. Pesa nyingi sana hizi kwa ajili ya kutangaza kwa dakika 3 peke yake katika jengo la Burj Khalifa.